Mambo, unaendeleaje? Simba Sports Club wamewakilisha vyema bendera ya Tanzania, lakini magoli 4 ndio kitu ambacho kinawafurahisha wanasimba wengi, wanalala usiku wa leo wakiwa na furaha tele. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Kontawa. Karibu tuzungumzie mchezo huu na Gharib Mzinga ambaye tumetazama mchezo huu huko Khartoum, Sudan dhidi ya Asante Kotoko. Mzinga, karibu tuzungumze ndugu yangu. Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru niko vizuri.
Niambie, umeutazamaje mchezo wa Simba na Asante Kotoko? Magoli 4 mbona ni kama mengi hivi, watu hawakutarajia hivi.
Kotoko alikula chuma 5 yule na Hilal. Kabla ya hapo na Hilal huyo huyo akampiga tena chuma 2. Kwa hiyo jumla amechukua chuma 7 kutoka ya 11.
Ukijumlisha na hizi 4, 11.
Kwa hiyo kwenye mechi tatu, mfululizo amechukua chuma 11.
Kwa mechi mfululizo.
Wanatakiwa kujiangalia wao kama Kotoko kwa sababu wana hii michuano ya CAF msimu huu Champions League. Wanawakilisha Ghana, kwa hiyo wajiangalie hasa kwenye mechi za kirafiki. Unaweza kusema tu mechi za kirafiki, manake hizi timu ndo zinakupa test ya aina ya washindani ambao wanaenda kukutana nao huko kwenye ligi ya mabingwa na michuano ya CAF kwa ujumla wake. So ni goli nyingi sana. Yeah.
Simba wamefunga magoli haya mengi sana. Umeutazama mchezo Gharib, magoli haya mengi ni kwa sababu ya ubora wa Simba. Kikosi cha Simba kimekuwa imara, kina Augustine Okra wanafanya vizuri, kina Chama, lakini kikosi kwa ujumla, ama ni Asante Kotoko wenyewe ni wadhaifu na kama rekodi inavyosema hivi?
Hapana, Simba ni bora. Kotoko na wachezaji wengi sana na wamefanya rotation ukilinganisha na michezo ambayo walicheza na Hilal. Walicheza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili mpaka kwenye mchezo wa tatu. Walikuwa wanafanya rotation ya wachezaji. Wapo wachezaji ambao walicheza mechi ya kwanza, ya pili ya kucheza hapa, wapo ambao waliingia kwenye mechi ya pili ya kwanza kucheza. Kwa hiyo wamejaribu kufanya huo mzunguko wa wachezaji. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe walikuwa wanaingia fresh kabisa. Wamesafiri tu kutoka Tanzania mpaka kule, ila huu ndio ulikuwa mchezo wao wa kwanza katika ile tournament. Katika mchezo wa kwanza wako fresh, unaona wao walikuwa pengine na hiyo advantage, lakini kwenye football sio kila moja jumlisha moja sawa sawa hiyo mbili. Wao walikuwa na advantage kwa maana kwamba wameingia fresh, wenzao wameshacheza mechi mbili za karibu. Lakini hawa Kotoko pia wamecheza mechi mbili, wamepata kipimo kizuri kutoka kwa Hilal. Maana yake fitness wamepata ya hali ya juu, wameingia dhidi ya Simba. Sasa ukienda kitaalamu unaona Simba wana advantage kuliko Kotoko kwa sababu Simba akapata muda mwingi wa kupumzika, wa kutrain na kuingia uwanjani. Asante Kotoko wamepata muda mfupi kwa sababu kutoka mchezo mmoja mpaka mchezo mwingine kitaalamu tunaambiwa zipite siku 3. Maanake kuna siku ya kurecover, kuna siku ya kureflect kile kitu ambacho kureflect kitu ambacho umeenda kukicheza kwa maana ya mchezo unaofuata, si ndio? Lakini kuna siku ya kuweka sawa miili, si ndio? Kuna siku ya mapumziko hapo ndani yake. Kwa hiyo zimegawanyika katika siku 3. Sasa Asante Kotoko hawajapata hiyo fursa ya kupumzika kwenye siku 3, wameingia tena uwanjani, wameenda kucheza dhidi ya Simba, wamepoteza. Ingawaje ukiangalia nature ya mchezo ulivyokuwa, haikuwa Kotoko ambayo imechoka sana. Ilikuwa wapambanaji wanafika kwenye lango la Simba tena kwa kasi tu. Wanafika kwenye lango la Simba, tengeneza chances, lakini hawakuzitumia vizuri nyingine ambazo walizitengeneza. Sometimes walinzi wa Simba walikuwa wanafanya makosa, lakini walishindwa kuyatumia yale makosa ambayo Simba alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo nafikiri ana kazi kubwa sana kocha wa Asante Kotoko kuifanya timu yake kuwa imara, kutumia zile nafasi ambazo wanazitengeneza.
Hajafunga leo Dejan, ameingia dakika za 60 hivi lakini hakufunga. Wengi wanatamani kuona mwendelezo wa Dejan unakuwa vizuri. Umemwonaje kwenye mechi hii?
Ni kweli hakufunga, lakini bado alikuwa anaonyesha kuna kitu kipo kwenye mwili wake na tayari alisha prove yule. Akiwa hapa Dar es Salaam kwenye mechi ambazo Simba amecheza zote tatu za hapa. Lakini hata kwenye mchezo huu pia alikuwa anaonyesha na movements. Mimi naangalia sana hilo eneo. Mikimbio sahihi anayoifanya kwenye position, anakaa sahihi, anakaa kwenye magepo ambayo anaweza kupitishiwa mpira na mazingira kama hayo. Nakumbuka alipata clear chance moja, alipiga na mguu wake kushoto sababu inaonekana mguu wake kushoto na nguvu sana. Akapiga shuti kama alikuwa ameng'ata meno hivi. Kwa hiyo mpira umeenda off target. Lakini ilikuwa ni jaribio zuri. Lakini kuna nyingine pia alikuwa na nafasi ya kuweza kumaliza mlinzi kwa sababu alikuwa huku yeye, huku alikuwa Eso Okwa yuko upande wake wa kulia. Maana yake na walinzi wako wawili. Kwa hiyo ilikuwa 2 against 2. Alikuwa ameshaonesha nia ya kumpa mpira Nelson Okwa.
Alafu huyu mpinzani tayari ameshakubali kwamba Dejan anampa Okwa na Dejan akafanya vile vile akampa Okwa. Ni nafasi ambayo Dejan angeweza kuamua kumtumia Okwa kama sehemu moja hapo kumcheza shere huyu mlinzi, kwa maana unageukia hivi unataka kumpa mlinzi alafu unamkamua huyu anaenda hivi, unafanya utaratibu mwingine kama ambavyo Travis Mutyaba alimkamua Kibwana Shomari leo.
Kuna mechi ya Stars bwana.
Yes, yeah.
Mutyaba bwana, Mutyaba katamba akasema kashafunga sana magoli yale.
Acha nao, acha kukumbusha maumivu. Twende huku kwanza kwenye Simba.
Sawa. Asante Kotoko na wachezaji wengi wa kuchungwa sana. Umeona wachezaji gani kwenye mchezo wa leo? Licha ya kufungwa magoli 4, wamefunga magoli 2.
Kimsingi mchezaji ambaye amenivutia sana ni Steven Mukwala. Steven Mukwala ni Mganda. Ametoka Vipers. Yeah, kutoka Vipers ameenda Asante Kotoko na ameingia tu juzi.
Kotoko.
Usajili wake umepita tu hivi almost wiki tu tangu amesajiliwa. Alikuwa anasumbua sana ngome ya ulinzi ya Simba. Alikuwa anacheza lone striker, muda mwingi ulikuwa unamuona peke yake kwenye robo tatu ya mwisho. Lakini ule usumbufu ambao alikuwa anafanya ni kifupi, stubborn. Alikuwa anafanya movement sahihi, akipata mipira, jaribu kusogea kwenye boksi, kafunga lile goli la kwanza zuri, akapata chance nyingine kwenye kipindi cha pili hivi chances mbili, lakini hakuzitumia vizuri. Ila walinzi walikuwa na alarm kwamba kuna mtu hapa ambaye anaweza kutuathiri muda wowote ule kama tutaendelea kumchekea chekea au kama hatutakuwa naye kwenye umakini. Lakini bado alikuwa anamezwa na namba kubwa ya ulinzi. Leo Nasor Kapama cheza kama holding midfielder na walinzi wawili Mohamed Ouattara pamoja na Henock Inonga Baka. Kwa alikuwa anajikuta muda mwingi upo katika msitu, lakini mara chache ambazo alikuwa anapata mipira mirefu unamuona kuna kitu anacho. Kuna mpira mmoja ulikuja vizuri hivi akamzunguka Inonga akapiga, lakini ukaenda nje kidogo. Kwa hiyo anaonekana kuna kitu amekiongeza mbele kwenye safu ya ushambuliaji ya Asante Kotoko. Iko ndo kitu pekee ambacho kwangu mimi naona kwa upande wa Kotoko kimenifurahisha zaidi kwenye safu yao ya ushambuliaji, na hii ni replacement ya Frank Mbella Etouga ambaye ametimka, ndo replacement hii Mukwala Steven kwenye safu ya ushambuliaji ya Asante Kotoko, na tumemwona kwenye kiwango bora sana. So kwangu mimi ni Steven Mukwala ndo amenivutia.
Tukiachana Steven Mukwala, amecheza pia Victor Akpan wa Simba Sports Club ambaye ametajwa sana kuondoka, kocha hafanyi hivi, hajamuelewa. Leo amecheza. Umemuonaje? Ana fit kwenye mifumo ya Zoran?
Kwangu mimi ni mchezaji mzuri Victor. Ni mchezaji mzuri alivyokuwa Coast, alivyokuwa Simba, bado tactically yuko vile vile. Ni mchezaji ambaye ni advanced zaidi, yani sio defensive zaidi, ni advanced, yani mind yake muda mwingi anatamani kwenda juu, kusogea juu, kusogea juu. Na nimeona kuna mipira mingi long balls ambazo zile za chopping ambazo yes, sasa achana na zile long balls ndefu kutoka kwenye robo tatu ya mwisho kupiga diagonals kwenda left right au right side, achana na hizo.
Long balls.
Kuna ile mipira ambayo alikuwa anasogea mpaka karibia na box la wapinzani au katikati ya uwanja, alafu anachop nani ambaye anapita nyuma ya migongo ya walinzi, anachop anapitisha. Mingi haikuwa sahihi, umeelewa? Kwa hiyo ukiacha kucheza kwenye eneo la ulinzi ambalo kimsingi ndo nafasi yake, lakini bado acheze vizuri, anasogea kwenye box ya juu zaidi, anacheza advanced. Anapocheza advanced still pengine tungeona okay fine, anasogea mbele lakini ana athari katika robo tatu ya mwisho. Kuna mipira anaipeleka. Sasa ile mipira anaipeleka lakini bado haikufika kwa wakati, haikufika sehemu sahihi na wala haikuwa na athari. Umeelewa? Kwa hiyo iko ni kitu kingine ambacho unajaribu kumuelewa Zoran Maki kwa nini hajamuelewa Victor Akpan. Sasa kwa daraja la klabu kama Simba unahitaji mtu ambaye anaweza kufanya mambo hayo kwa usahihi. Umeelewa? Na hiyo position maana yake kama ndo kocha ataamua kumsogeza sababu anacheza kama advanced midfielder, hiyo ndo position ambazo wanacheza kina Clatous Chota Chama, wanacheza kina Nelson Okwa ambaye apata nafasi pia, apata nafasi ya kutosha. Wanacheza kina Augustine Okrah. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo anaweza kuwa na wakati mgumu Victor Akpan kwenye kikosi. Pengine kwa nilichokiona leo Nasoro Kapama nafikiri ndio kacheza ile defensive. Unajua Nasoro Kapama Simba wakati wanamsaini nilikuwa najiuliza maswali mengi sana.
Anacheza wapi?
No, sikujiuliza atacheza maswali atacheza wapi. Nilikuwa nafikiria wamefikiria ninavyofikiria mimi au imekuwaje. Kapama ana faida mbili. Kapama ni versatile, kiraka. Yaani ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi sana. Kapama anacheza hadi namba 9. Kwenye Ndondo Cup moja kama sikosei miaka mitatu imepita nyuma, Alikuwa anacheza club moja inaitwa Mabibo Market. Alikuwa anacheza striker kule juu. Na nakumbuka kwenye mechi ya ufunguzi aliscore goli zuri sana huyo Nasoro Kapama. Lakini ukija kwenye mpira huu wa urasmi, akiwa Ndanda alikuwa anacheza kama midfielder namba 8 sometimes namba 6. Ameenda Kagera Sugar ndo amemrudisha nyuma kabisa, anacheza kama mlinzi, si ndio? Sasa Nasoro Kapama mbali na hayo mengine yupo comfortable na mpira. Kwa hiyo ukiacha sifa ya kwanza ya kucheza kwenye position nyingi, lakini pia ana faida ya kuanzisha mashambulizi. When it comes unataka kuanza build up kutoka nyuma kwenye safu ya ulinzi, unamwona Kapama na uwezo wa kuifanya hiyo kazi kwa uzuri, kwa sababu ana confidence na mpira, anapiga pasi nzuri, piga pasi ndefu, anapiga pasi fupi na zinafika. Hiyo ni faida nyingine ambayo yuko nayo. Sasa leo ulikuwa unamuona muda mwingi anacheza Watara yuko hapa, Inonga yuko hapa, yeye yuko juu yao. Umeona, yani hatoki pale kituoni. Nafikiri kwangu mimi pengine Zoran Maki anaweza kufikiria zaidi kucheza na huyu Nasoro Kapama kuliko kufikiria kucheza na Victor Akpan.
Kapama. Ndio. Chama amezaliwa upya naambiwa.
Ni kweli unaambiwa, kwani ukuona?
Nimeona, lakini sasa si unaambia wewe kwa sababu mimi nakuuliza wewe bwana.
Chama hajazaliwa upya. Sema anarudi kwenye ile fomu yake ambayo tumezoea kumuona nayo. Ingawa hajafika kule kwenye ile asilimia ambayo tunaifahamu, lakini taratibu anaanza kurudi. Tunafahamu scenario ambayo alipitia. Muda mrefu alipoenda Berkane kule Northern Africa, hakupata nafasi kubwa ya kucheza, akapata injury aliporudi Bongo, kacheza cheza akapata injury tena, akakaa nje kwa muda mrefu mpaka msimu unakuja kuanza tena. At least anaanza kuadapt. Yani msimu huu mpya baada ya kutrain kwa kiwango cha kutosha na kuanza kupata game time sasa hivi anaanza kurudisha makali yake taratibu, lakini itachukua muda pengine kufikia kule kwenye lile daraja ambalo labda sisi tunalifikiria la Clatous Chota Chama. Na when it comes Chama, anakuwa Chama. Bara lake tunalijua.
Yaani Chama akiwa fiti 70%, 80, 100 hivi.
Ya, bara lake tunalijua. Leo katoka tu pale, kafanywa mabadiliko, ameenda benchi tu, tukaanza kuona Simba tofauti na ile Simba ambayo Chama alikuwepo.
Sawa, tumalizie hapa. Peter Banda na Pape Ousmane Sakho wana mikimbio mingi, wana faida nyingi, lakini miongoni mwa wachambuzi aliwahi kusema Simba inawadai magoli Banda pamoja na Sakho. Wana movement nzuri sana, wana skills nzuri sana, lakini hazina athari kwenye lango la mpinzani.
Hazina athari.
Ukirejea kwenye michezo ya ligi kuu, lakini hata mchezo wa leo ambao Pape amefunga goli moja, lakini naambiwa na wachambuzi, hata Ally Kamwe asha kuniambia kwamba hizi movement za Peter Banda pamoja na Sakho zinakuwa nyingi. Laiti kama zingekuwa zinatumika kwa usahihi, kungekuwa na magoli mengi.
Mimi naona wanacheza vizuri, hususan kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa Peter Banda naweza nikakuelewa. Na naweza nikamuelewa huyu ambaye amekwambia, lakini kwa Pape Ousmane Sakho anacheza vizuri. Akitokea popote, iwe kushoto, iwe kulia, ana movement za hatari, ana uwezo wa kudribble mpira, akasogea mbele akatengeneza hatari. Angalia msimu uliopita wa NBC Premier League katika hizi mechi za jioni hizi wanakaribia kumaliza, nafikiri dhidi ya Mbeya City, dhidi ya KMC huku mwishoni ambako ligi inaenda wanamaliza maliza, alikuwa ni Pape Ousmane Sakho ambaye ameanza kuonesha kile kiwango ambacho wanasimba walikuwa wanafikiria anacho. Ligi wakati inaanza alikuwa na struggle, nafikiri mazingira pia yalikuwa yanamweka kwenye wakati mgumu, lakini baadaye akaanza kuchangamka. So Pape Ousmane Sakho na mimi namuona hatari zaidi anapokokota mpira anaingia kwenye box la mpinzani, anapolishambulia box anakuwa hatari, ana uwezo wa kusogea mwenyewe na kushoot. Goli ambalo kalifunga leo linafanana na mazingira ya lile goli ambalo lilifunga dhidi ya RS Berkane. Lakini kama haitoshi, Pape Ousmane Sakho ni bora ama ni mzuri kwenye 1-2, nipe nikute mbele, kampa kampa tena, sio anazikuta zile, ni bora sana na ameshafunga aina hiyo ya magoli. Kwa hiyo kwa namba hiyo unaridhika, na huyu ni winga, sio? Asipofunga goli nyingi wala umnyoshie kidole kwamba hajafunga goli nyingi, hapana. Akifunga mabao let's say magoli 10 kwa msimu, unasema fine, amekupa magoli ya kutosha, kwa sababu hao strikers wenyewe magoli 10 sometimes hawafikishi. Last season Simba hakuna striker ambaye ana goli 10, lakini Pape Ousmane Sakho kama anapata walau goli 10 unasema yes, ana kitu. Kwa hiyo na wakati mwingine sio lazima tu afunge, angalia athari. Unajua sio lazima ufunge, sio lazima uassist, ila athari yako pale kwenye robo tatu ya mwisho inaleta kitu gani? Ndio kitu ambacho unaona unakiona kwa Pape Ousmane Sakho. Kwa Peter Banda bado pengine hajawa na kile kiwango ambacho tulimuona mara ya kwanza. Mimi nilimuona mara ya kwanza katika mchezo wa national team dhidi ya national team ya Tanzania na The Frames ya Malawi.
Bado Banda anahitaji apewe muda msimu mzima, lakini kacheza.
Mimi sijasema apewe muda. Mimi nimesema bado haja.
Sasa ndio sisi ambao tunatazama sasa ili tumuone kwenye mechi kama wewe umewahi kumuona, ina maana tusubiri, si ndio? Kusubiri si ndio kumpa muda?
Sawa, msimu huu ndo umeanza, si ndio? Msimu umeanza. Msimu uliopita ulikuwa ndo msimu wake wa kukop, ndo msimu wake wa kujua vitu vingi. Ange struggle pale, unasema sawa, ana struggle lakini ana kitu ametuonesha. Msimu huu ulitarajia kuona labda okay, amesha cope mazingira na kila kitu. Okay, waoneshe wana Simba msimu huu. Lakini bado taratibu, aendelea kucheza taratibu. Yaani alikomaliza msimu uliopita ndo anaendelea tena na hapa. Yeah.
Nikushukuru Gharib, nikutakia usiku mwema, tukapumzike sasa, kesho tuna kazi nyingine.
Asante sana.
Naitwa Watan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Kwa heri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.